Na sisi kwetu hii tuichukue kama mfano bora wa kuigwa, kwamba tukianzisha jambo tufanye nini? Tulisimamie, likue, liwe la manufaa, liwe na tija, lisaidie watu wengi zaidi. Na hayo ndiyo matamanio ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Anapenda kuona sekta binafsi sio tu wanaanzisha mambo mbalimbali, lakini yale mambo wanayoanzisha yanakuwa na kuzalisha mambo mengine makubwa zaidi. Kwa hiyo mimi nawapongeza sana. Wengine wanakuwa zahanati miaka nenda rudi, lakini hii leo hii ni hospitali, na nimepitia kuona maeneo mbalimbali na nimeona mna vifaa vya kisasa. Kiukweli mmejitahidi sana na tunaendelea kuwapongeza sana.
Alexia tangu huko mwanzo ilikotokea, wenyewe wataeleza, nafikiri wanaweza wakakupa maelezo baadaye. Ni hospitali ambayo imekuwa ikifanya utambulisho mkubwa kwenye kata ya Toangoma. Wakati ikiwa kwenye level ya kituo cha afya, niliwahi kukutana na madiwani wenzangu hapa wanaotoka kwenye kata zingine. Niliwahi kukutana na diwani anayetoka kata ya Kisarawe, Kisarawe tu, Mheshimiwa Zaoro. Lakini niliwahi kukutana na diwani anatoka Somangila. Na hii inaonyesha kielelezo kikubwa kwamba hospitali hii inawahudumia watu wengi kwenye eneo hili la ukanda huu. Kwa hiyo kwa kitendo hiki leo cha kupanda hadhi kutoka kituo cha afya kwenda kuwa hospitali, manake tunaamini kielelezo hiki kitaendelea kutupandisha hadhi kubwa kwenye kata yetu ya Toangoma.
Sio kwamba tunahudumia watu ambao wamevaa vizuri kama sisi. Na maana mtu akiwa na ile kadi, na tumezichapisha, kuna kadi zaidi ya 30,000 ambazo tunategemea kuzigawa maeneo ya Toangoma na maeneo jirani. Kwa hiyo ni ile ni kuunga mkono kwamba asiogope mtu kuingia kwa ajili anaona labda kuna ghorofa kubwa. So we've done that to ensure that even the lowest people, watu ambao wana income ya hali ya chini, malishe, bodaboda na watu wengine, tunagawa hizi kadi so that mtu akiingia Alexia, mtu mwenye ile kadi na mtu mwenye bima kubwa kabisa watapata treatment ambayo ni sawa.